Ameingia na kulirekebisha kwa haraka sana ni kiwango cha Simba kuruhusu bao kwenye kila mechi, na hii ndio kitu ambayo ilikuwa inatukosti muda mwingi sana. Takriban msimu mzima huu ilikuwa inatugharimu sana. Simba ilikuwa tunashinda 2-1, tunashinda 3-1, saa nyingine tuna 2-2, 1-1, yani ilikuwa kila mechi lazima turuhusu bao. Mwalimu Juma Mgunda akaamua kuanza na hilo pale Namungo, mpango wake haukufanya kazi, ikawa 2-2, lakini baada ya hapo mpango wake umeanza kufanya kazi. Tumeona Mtibwa 2-2, tumeiona Tabora 2-2, leo hii Azam anakufa bao 3-0. Tafsiri yake ni kwamba mabadiliko aliyofanya Pep Guardiola Juma Mgunda yamefanya kazi kwa 100%, na sasa Simba imesimama katika mstari wake. Hii ndio Simba wanasimba wanayoitaka. Hii ndio Simba wanasimba tunaojua, na hii ndio Simba ambayo inatupa raha vibaya mno. Azam FC amekuja kichwa kichwa, tumemgonga goli 3, haamini macho yake. Na hizi ni salamu kwa yoyote ambaye anakuja mbele yetu, tutaendelea kuwafanya vibaya. Simba imeshika hatamu, Simba imeshika moto. Yani tunatamani wale wote ambao tumecheza nao, pengine kama kuna nafasi ya kurudiana nao muda huu, Simba Sports Club tuko tayari. Simba hii kama tunapewa Al Ahly hii leo, turudiane nao robo fainali ya ligi mabingwa Afrika, Al Ahly anakufa nyumbani na ugenini, ndugu zangu, hilo wala halina mashaka hata kidogo. Hawezi kukukosa Chasambi, hawezi kukukosa Karabaka, hawezi kukukosa Barua. Goma ikiwa ngumu atafunga hata Duchu. Lakini nimeiona kazi ya Fred hii leo, hajafunga bao, lakini tazama namna ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC, namna ambavyo alikuwa anawacontain, inakuja mali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la tatu ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko tawasawa na yoyote anayetaka aje.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred funga funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha.
Fredi sasa watu wataanza kumwelewa. Fredi ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fredi ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi. Fredi Michael anavyozidi kupata game time, muda wa kucheza, anavyozidi kuzoea Fredi Michael funga funga, anavyozidi kuzoea mazingira na wenzake, Fredi Michael funga funga atafanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Fredi msimu huu mnaweza msimfaidi sana Fredi, lakini msimu ujao kuanzia, Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama msimu ujao, isiwe kiama, kwa sababu kiama anasema kipo karibu. Msimu ujao ligi ianze, Fredi Michael funga funga yani zile zama za Meddie Kagere ama zile zama za Captain John Bocco, yani unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika kwamba leo mshambuliaji wangu lazima atafunga, basi zama zimerudi tena kwa Fredi Michael funga funga. Kazi yake imeiona. Kama kuna watu hawatalala yani watalala wanaumwa viungo vyao vyote, basi ni mabeki wa katikati wa Azam. Kawafanya vibaya mno Fredi Michael funga funga. Swali jingine
Bwana, kwenye nafasi ya pili sasa, mshawasha taa ya kijani kwamba mpishwe.
ya bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Usigune, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Kiguna manake uniamini, tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa gap lililopo nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili. Sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja saizi, mtawapa matiri.
Ndio.
Sisi tunaitafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka. Lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia. Na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao wanaona hivi sasa. Katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi. Ikishindikana mipango ya Mungu tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi 1. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie Azam FC pale Mwanza walinusurika, walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe zingatia neno walinusuriwa. Azam FC walinusuriwa. Nusura ya Mwenyezi Mungu inapokuja